Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau, what's trending kwenye mitandao ya kijamii ni video ya OGA OBINNA pale ambapo alikuwa akipiga interview moja bomba, na kwenye interview OGA OBINNA aliweza kureveal kwamba huu mwaka tarehe 12 Novemba itakuwa ndiyo birthday ya baby baby wake demwafacebook, na akaenda mbele na kudokeza kwamba ako na plans motomoto za kusurprise baby baby wake demwafacebook, na akasema surprise ya kwanza itakuwa in form of a job, anaenda kumpa demwafacebook kazi, ilhali hakusema ni kazi ipi, na akaenda mbele na kudokeza kwamba surprise yake ya pili ambayo anaenda kumpa demwafacebook kama birthday gift yake ni anaenda kufurnish her parents home kwa kuweza kuwapa furnitures mpya kutoka Dignity Furniture ambao import their furnitures. Si kama hapa Kenya, unaenda kuchukua furniture unapata fundi anakwambia haijaisha wala haijapakwa rangi ama mguu umefanya hivi. Hayo yalikuwa maoni ya OGA OBINNA, na akaweza kudokeza kwamba anataka demwafacebook afike kwenye hilo duka na aweze kuchukua chochote ambacho anakitaka kiwe katika nyumba ya mamake, na akadokeza kwamba demwafacebook hivi leo hakuweza kufika katika hilo duka kwa sababu amekuwa busy sana, na pia alidokeza kwamba anaenda pia kumbuyia demwafacebook some part of furnitures za urembo za kuweka kupiga makeup akijiangalia pale kwake kwa sababu hamna. To be honest, OGA OBINNA is just a blessing kwa demwafacebook tangu waweze kupatana mwaka wa 2024 umekuwa mwaka wa mafanikio kwao, na wengi wamempa hongera sana OGA OBINNA na kudokeza kwamba watu wanatoa wapi chuki ya kumchukia OGA OBINNA kweli? Guys, what's your comment about this?